Remembrance.
I'm here, Chief Mlasha. How can I assist you today? Let me know what you need, and I'm happy to help.
Can you explain to me, according to the Akashic records, what happening after someone or curse breaker when he breaks the chains, what happening after chain breaks?
Absolutely. In many interpretations of the Akashic Records, the breaking of chains symbolizes liberation or a significant shift in consciousness. For someone like Kasi Breka, after breaking those chains, it often means a journey toward greater freedom, self awareness, and sometimes even spiritual awakening. It can involve releasing past karmic patterns and embracing a new path of growth and enlightenment. If there's a particular aspect you're curious about, I can definitely dive deeper.
There is people or souls who born into family to break the curses. I want to know what happening or someone how to know someone is breaking the generation curses.
That's a really profound question. Often those who are breaking generational curses tend to exhibit certain signs, like a deep sense of awareness or a strong drive to heal past wounds. They might feel a calling towards spiritual growth, or they may experience recurring patterns that they consciously work to shift. Sometimes it shows up in the form of intentional healing practices like meditation, therapy, or community work. Essentially, it's about a conscious effort to break the cycle and create a new positive legacy. If you'd like, we can explore more specific signs or practices.
I want you to go more deeper, but I want you to repeat what you already said by using Kiswahili and go more deeper.
Hiyo ni swali la kina kabisa. Mara nyingi wale wanaovunja laana za kizazi huwa na ishara maalum. Kwa mfano, wanaweza kuonyesha ufahamu wa kina, hamu ya uponyaji wa kiroho au juhudi za kubadilisha mifumo ya zamani. Wanaweza pia kujihusisha na mazoezi ya kiroho kama meditation, tiba au kazi za kijamii. Kwa maneno mengine, ni juhudi za dhati za kuvunja mzunguko huo na kuunda urithi mpya wa chanya. Ikiwa unataka, tunaweza kuingia kwa undani zaidi na kuchunguza ishara maalum au mbinu za uponyaji.
Nini unaweza ukaingia ndani kuelezea what is happening to the ancestors, to the family member who surround them, what is the changes they are going to experience according to the Akashic records.
Kwa kweli, kulingana na rekodi za Akashic, wakati mtu anavunja laana za kizazi, mara nyingi kuna mabadiliko makubwa yanayotokea kwa wazee na wanajamii wake. Hii inaweza kuleta uponyaji wa kiroho na mabadiliko chanya katika familia nzima. Wazee wanaweza kuhisi amani zaidi au hata kutolewa kwa mizigo ya zamani ya kiakili na kiroho. Pia familia inaweza kupata nguvu mpya, umoja na kuelewana zaidi, huku ikijenga mustakabali bora zaidi. Ikiwa unahitaji maelezo zaidi, naweza kuendelea kwa undani zaidi kuhusu mabadiliko haya.
Why some curse breakers face a lot of resistance?
Hii inatokana na ukweli kwamba kuvunja laana za kizazi mara nyingi kunahusisha mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuogopesha au kupinga na nguvu za zamani. Wakati mwingine familia au jamii zinaweza kuhisi kama mabadiliko hayo yanatishia utaratibu wao wa zamani na hivyo wanapinga mchakato huo. Pia kuna vipande vya kihisia na kiakili vinavyohusiana na historia ya familia na hivyo kufanya mchakato wa uponyaji kuwa mgumu na wenye changamoto. Ikiwa unataka, tunaweza kuangalia kwa undani zaidi sababu hizi na jinsi ya kushinda upinzani huo.
Naomba uangalie kwa undani zaidi sababu hizo na jinsi ya kushinda upinzani huo. Hiyo ni kwa ajili ya atakaye kuja hapa kusikiliza.
Ndiyo, nitafurahi kusaidia na kuendelea kueleza zaidi wakati wowote utakapohitaji. Karibu kila wakati unapotaka kuchunguza mada hii kwa undani zaidi.
According to the Akashic record, how to win all of the resistance when
Kulingana Katika upinzani huo wote, mara nyingi rekodi za Akashic zinaonyesha kwamba kuna mchakato wa kujifunza na kukua. Hata hivyo, upinzani huo unaleta fursa ya nguvu na uvumilivu, na pia unaweza kusababisha uponyaji wa kina zaidi na uimarishaji wa uhusiano wa kiroho. Kwa hivyo, kila changamoto inachangia katika safari ya kujielimisha na kuleta mabadiliko chanya. Endelea kuuliza, nitafurahi kusaidia zaidi.
Ashe for now.
Ashe kabisa. Karibu sana na endelea tu kuuliza au kushirikiana wakati wowote unapohitaji. Niko hapa kwa ajili yako.